Mungu twakuabudu wewe.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Raiba shandara basandara bakuria bayandoro busata. Riko kusiria baba ya dandara baba siria basatara baba ya derebesika. Unastahili peke yako, unastahili peke yako. Hebu mwambie Bwana kwamba yeye anastahili. Hebu ifungua kinywa chako, mwambie Bwana unastahili wewe peke yako kuabudiwa. Unastahili wewe peke yako kuinuliwa. Iachie kwa Yesu. Rika sandara baba siria baba. Randoro baba sikiria baba. Bashatara basikiria bashandoro bashatara baba. Riko satara basaya dara baba basika. Riko sotoro baba satara basika. Kama shatara basiria baya basika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Bwana makofi. Asante kwaya. Asante kwa mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Maisha yao, kwenye mifugo, kila eneo ambalo Mungu umefungua milango ya halali kwa ajili ya kufanikiwa.
Haleluya.
Na waleta watoto wako mkononi mwako, walichokibeba kinawakilisha kipato chao. Naomba neema juu ya neema. Bwana, umesema utamkemea alaye wala hatakula, na mwenye kuharibu wala hataharibu. Hivyo naomba ulinzi kwa ajili ya zaka hii na kwa ajili ya sadaka hii ya ujenzi. Wanao waongezewe na kuzidi, madirisha ya mbinguni yakafunguliwa na baraka iwepo, wala pasipo nafasi ya kutosha. Na yule aliyeleta sadaka ya ujenzi.
Jamani, hebu ukiambiwa shangilia, mshangilie Bwana. Mpe heshima Bwana. Mpe heshima Mungu wetu, mpe makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati kwaya wanajiandaa kwa ajili ya kusifu, basi walioandaa sadaka, utashika sadaka yako mkononi, ujiandae kwa ajili ya kumtolea Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Makofi, makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Hebu piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Amen, amen, amen. Ukiwa umesimama hivi usikae, naenda kumkaribisha askofu. Haleluya. Naomba mpige makofi anapokuja kwenye madhabahu, piga makofi. Haleluya.
Hayo yalikuwa ya askofu, bado ya Yesu. Ongeza ya Yesu. Amina. Naomba uketi kwa dakika chache, hatuna mambo mengi. Leo ni siku ya pekee, siku ya tofauti sana. Mshike mwenzako, mwambie leo utabarikiwa sana. Mwambie hongera kwa kufika. Mwambie hutaijutia siku ya leo. Ninapomaliza hapa, kuna wachungaji wako huku wameshika nafasi za washirika. Ninaomba waje huku mbele, wale wachungaji walioko huku ambao wamewanyima washirika uhuru wa kukaa vizuri. Nitafutieni tu hao wachungaji niletee. Wengine ni wahitimu, Ukiwaona tu naomba mniletee hawa wachungaji, afu washirika kaeni kwa uhuru huku mbele. Haleluya. Yesu asifiwe. Mniletee pia mke wangu hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tena leo. Tuna afya tele, uzima. Wako ambao hawapo leo, kwa tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini pia unapopata nafasi ya kumsifu Mungu au kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, fanya kwa moyo, fanya kwa bidii, maana muda tulionao ni mchache. Ni neema umepata. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu pia wachungaji wetu walihitimu. Naomba waliofanya graduation juzi tusimame. Hawa.
Why? Karibu sana. Eh? Doing what? Doing what? Oh, wait, wait a minute, my sister. Wait, just a 0 minute. I don't see anybody walking. Are you walking? Try to walk. I want to see you walking. Just walk. Just walk. Ask God, why are you not walking? He said that he saw four men walking, walking. Brother, we are walking. You need to walk. Simama, tembea kidogo. Walk. And Kiingereza walk ni walk. Mwambie jirani yako, I'm walking. Mwambie I'm walking. Hallelujah. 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 2023, you are going to walk at the midst of your enemies. Am I talking with somebody? 2023, you are going to walk at the midst of your enemies. Utaenda kutembea katikati ya maadui zako. Utatembea katikati ya maadui zako. Utatembea katikati ya maadui zako. Haijalishi wamekupangia mabaya kiasi gani. Haya. Utatembea katikati ya maadui zako. Hallelujah. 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 Punga namna hii. Punga namna hii. Punga namna hii. Rima kasakarapa. Oh, punga tena. Punga tena, waambie bye bye. Waambie mambea bye bye. Waambie washirikina bye bye. Waambie wanaokuchukia bye bye. Waambie, you are going to walk. Hallelujah. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Okay. Repeat again. Look. Weka mic. Mesahau kanaye, hujazoea. Ayelo. Ayelo hujazoea.
I see four men loose walking in the midst of the fire,
I see four men loose walking in the midst of the fire, and they are not what?
and they are not hurt.
And they are not what? And they are not what? Utatembea mpaka 2023, hautakuwa na chochote kitakachokudhuru. Nasema na mtu mmoja, walikusudia madhara juu yako, then you are going to walk. Utapita katikati yao. Ayayaya. Somebody say amen. Eh? Then what? What happened? Thank you, thank you bro. Thank you mchungaji. Weka mic, mic.
And the form of the fourth and the fourth
And the form. And the form of what? Repeat again. And the form of the fourth.
and the form of the fourth is like the Son of God.
Yes. It's like the son of who? Ni nani yuko tayari kutembea na the Son of God mpaka 2023? Ni nani yuko tayari kutembea na mwana wa Mungu 2023? Walijua wamekutupa kwenye shimo, lakini wewe ni mteule. Mteule hawezi kufa na kusudi ndani yake. Hafi. Ayayaya. Hafi, hafi. Hautakufa na kusudi, hautateseka na kusudi. Bwana akuinulie watu, Bwana akuinulie watu. Hautakufa na kusudi hilo ndani yako. Rima kasaka. Haleluya. Ikatokea nini kanaye?
Then Nebuchadnezzar went near The mouth, near the mouth
Then Nebuchadnezzar Went where? Near, very near. Mwambie mwenzako leo watakuja karibu. Waambie leo adui zako lazima waje mlangoni. Wasikilize kama unakaangiza chips. Ai, hujadaka hiyo. Leo ukitoka hapa nenda kakaange chips mpaka wachukie. Watakuja. Watasikiliza, huyu anakulaga kila siku maharage. Imekuwaje leo? Mwambie I'm walking at the midst of my enemies. Na niko na mtu wa nne natembea naye. It doesn't matter how long am I suffering. It doesn't matter how long I've been suffering. It doesn't matter how long I've been in this situation. It doesn't matter how long I've been suffering in this situation. But I'm walking at the midst.
fire.
Glory to the name of the Lord.
Then Nebuchadnezzar went near the mouth of the burning fiery and spoke, saying, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God,
Yes. And he spoke, saying, Shadrach, Meshach, and Abednego. Wait, wait, wait. Tell your neighbor, you are a servant of God, whether they like it or not. Waambie hivi, wewe ni mtumishi wa Mungu, penda wasipende. Wachawi leo watakiri wenyewe kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mama Askofu, nimesikia una graduate, unakuwa. Yes. Wapende wasipende, watakuita mtumishi wa Mungu 2023. Walikuwa wamezoea kukunyoshea vidole. 2023 watakuja kukuambia tunaomba kidogo uje tusuluhishie ndoa, tunaomba kidogo uje useme na watoto wangu, maana naona hali yao ni mbaya. Oh, naomba kidogo uje uangalie biashara yangu, uombe hapa. Uambie hivi, mimi sio hivi, kwani mimi ni muombaji? Tunajua wewe ni mtumishi. Inawezekana hata hujawahi kuomba, unaenda pale, nenda pale, manake nini? Anasema utakuwa katikati ya Shetani mwenyewe mwezi wa 12 atakiri kwa kinywa chake kwamba wewe sio wa kawaida. Mfalme mwenyewe amekirije? Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Acha nikwambie, waliozoea kukuita majina ya ovyo ovyo leo wakuite mtumishi wa Mungu. Waliozoea kukuita majina ya ovyo ovyo leo wakuite tajiri mtarajiwa. Waliozoea kukuita marehemu mtarajiwa, let them rise and say you are not going to die. Nimesema tangu pale mwanzo kwenye kitabu cha Tito, leo tunafunga midomo yao. Wamezoea kuongea ongea sana, leo ni shh. Haleluya. Mwangalie jirani yako akwambie kula tano, mpe dala, fanya chapu, chapu, shangaa shangaa, unashangaa mara, oh thank you bro. Oh shit. Kikijenga na kuweka ina Yesha hiyo.
Shadrach, Meshach, and Abednego, the Most High God,
Yes. The Most High God.
come out, out and come here.
Come out and ngoja, ngoja, ngoja.
Come here.
Daka popo usikae, usikae. Anasemaje hapo? Aliposema tokeni nje.
Ilikuwa ni 24 nilishia.
Nenda pale chini kabisa, mahali huyu mama amefika. Nataka udake pale. Uko ngapi wewe? 26. Mami.
26 sema tokeni mje huku.
Tokeni mje huku.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto.
Ngoja, angalia Waswahili walivyotuambia. Tokeni nje, njooni huko. Sikiliza huyu anasemaje?
Come out and come here.
Come out and come here. There is a difference between come out and come out and come here. Tunataka Mungu akwambie hivi, toka huko kwenye kansa njoo hapa kwenye afya. Toka huko kwenye pressure njoo hapa kwenye afya. Toka huko kwenye madeni njoo hapa kwenye kitu safi. Anasema toka huko njoo hapa. Ngoja nikune kichwa kwa pozi. Wewe mwenzako kaa kwa pozi. And then what happened?
Then Shadrach, Meshach, and Abednego came from the midst of the fire.
Yes. Came from the midst of the fire. And then what?
And the satraps, administrators, governors, and the king's counselors gathered together.
Gather together.
And they saw these men
They do what?
they saw these men,
They wait, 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 my sister, wait, wait, wait. Anasema they do what?
they saw these men on,
Did they saw them or they see them?
and they saw these men on whose bodies, on whose,
They saw them. This man. On what? And whose body? What does it mean? What does it mean? Repeat again. They saw them on what?
and they saw these men on whose bodies the fire had no power.
The fire has no what?
Power.
Ay, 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 ay. Tell your neighbor, nothing have power to me. Mwambie jirani yako, hakuna uchawi una nguvu kwako. Hakuna ushirikina una nguvu kwako. Hakuna uganga una nguvu kwako. They say that the fire didn't have power to them. What does it mean? They were above the fire. Oh, you didn't catch that. They were more than fire. Anasemaje Yesu? Anasemaje? Yeye ni moto ulao. Akiwa ndani yako, yeye ni zaidi ya nini? Ya moto. Kwa hiyo isikupe shida waganga wana moto kiasi gani, wewe ni zaidi ya moto. Isikupe shida maneno yao yana moto kiasi gani, wewe ni zaidi ya moto. Anasema ule moto haukuwa na madhara kwao. And then what happened?
The hair of their head,
The hair of their Hebu mwambie jirani yako, angalia nywele zako. Mwambie angalia nywele zako, angalia nywele, angalia nywele. Hazijaungua. Hawawezi, mwambie hawawezi. Mwambie hawawezi. Mwambie tena hawawezi. Mwambie hawawezi.
the hair of their head was not singed, nor were their garments affected.
Nowhere their garment affected. No affection to you.
And the smell of fire was not on them.
What?
The smoke of fire was not on them.
The smell of what? The smell of what? The smell of fire. Yaani hata harufu ya moto haijawasogelea. Na mimi nataka nikwambie, kuanzia sasa hivi mpaka 2023 tarehe 1 Januari, harufu ya mchawi haitakusogelea. Hiyo ameni ya kwako na shangazi yako. Harufu ya mchawi haitakusogelea. Hallelujah! Wow. Jesus.
Amen.
Huh?
Nebuchadnezzar spoke, saying, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego,
Spoke. Say, blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Na mimi nataka nikwambie kuanzia leo, baraka za Mungu ziwe na wewe. Haijalishi wamekulaani watu wangapi, haijalishi wamekusema watu wangapi. Let the blessing of God be upon you. Let the blessing of God be upon your children. Let the blessing of God be upon your business. Haijalishi wamesema maneno mangapi tangu Januari mpaka Disemba. You are going to be blessed with the God of Shadrach, Meshach and Abednego.
who sent his angel and delivered his servants who trusted in him.
Who trusted in him? Who trusts in God? Is anybody inside here trusting God?
Amen.
Who is anybody? Kuna mtu mmoja hapa anamwamini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Yupo. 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 Hebu piga makofi ya nguvu kama huko. Hallelujah. Hallelujah. Ninaona mabadiliko kwenye maisha ya mtu mmoja. Sijasikia amen. Ninaona mabadiliko kwenye maisha ya mtu mmoja. Who is Joyce? Who is Joyce? Somebody Joyce. Where? Huh? Joyce? Are you Joyce? Joyce. The name Joyce. Joyce. Are you Joyce? Come here. Huh? That Joyce. Joyce. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Huh?
Umeolewa? Hapana. Machozi ya nini kwako? What is the tears for? Huh? Huh? Oh, yes. I get that. That's why I can see your tears. Huh? Huh? Ametoka chuo akaenda akapima akaambiwa ana upungufu wa damu. Na mimi nakwambia hivi, kama Mungu alivyoona maisha ya huyu binti leo, damu yake irudi na kuoverflow leo sasa hivi. Anasema Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndio atakayeabudiwa. Tunaenda sasa? Tunaenda sasa? Tunaenda pamoja? Uko tayari tupakue damu kwenye ufalme wa mbinguni tuweke hapa? Tuweke kama lita ngapi hivi? Lita ngapi? Tuweke lita ngapi? Za kutosha kabisa. Una uhakika kabisa? Nyanyua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kila kitu kilichogusa damu ya huyu binti kuanzia sasa tunarudisha maradufu kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi. You are through. Just go and check your blood. Oh. Ipete ya nani? Eh? Ipete ya nani? Eti mwanangu. Ipete ya nani? Umeolewa? Naam. Ipete ya nani? Hauna? Engawa sinaye. Mwambie jirani yako kula pozi. Umefunga ndoa? Bado. Mume wako yuko? Hayupo. Kaya homo. Miyelo. Ameenda wapi? Sikiliza. Lazima utoe hii pete kwanza, ndipo utakapoweza kufunga ndoa yako. Imechukua muda mrefu sana kutafuta nafasi ya kubariki ndoa yako. Imekuwa ngumu kwa sababu kuna pete iko kwenye kidole chako, pete ya ngozi, pete iko hapa. Mighty name of Jesus. Out! Mighty name of Jesus. Out! Utaondoka leo bibi wewe huko na kaa ndani ya watoto, unazuia maisha, unazuia maisha. Out! Out of my mighty name of Jesus. Out! Out! Utapanda mwenyewe bibi. Uliingia kufanya nini mundani? Out! Out! Mighty name of Jesus. Yes. Sema amina kubwa. Piga makofi kwa Yesu. Unaweza kwenda kukaa. Simama kwa miguu yako. Wait, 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 come, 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 sorry. Sorry, Askofu, sorry. Sorry. I'm sorry. Sorry. I'm sorry. Kuna familia inataka mtoto. Ninaona maandishi yameandikwa, hitaji limeandikwa, Mungu naomba unipe mtoto. Na huyu mtu aliandika ile hitaji tangu mwezi wa 4. Na amepeleka kwenye maombi same same. Ambaye Mungu naomba unipe mtoto. Ninaomba ukurasa ninaona ukurasa unafunguliwa juu ya huyu mtoto. Lakini huyo aliyeomba ameshakata tamaa.
Mungu anasubiri aingie na haingii. Haleluya. Nasema hivi, ninaona mtu anaomba mtoto, ameandika maandishi machache sana. Mungu naomba unipe mtoto. Full stop. Kama uko nyanyuka chapu, maana ukurasa huu unafungwa tarehe 30 mwezi huu. Mungu anatengeneza ajenda nyingine kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtoto tena. Nilishakuona hata kabla sijaanza ibada, hata usingesimama ningekusimamisha. Nilikuwa napiga raundi hapo kwako tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasali kwenye hii kanisa anaitwa Arnold. Anaitwa Arnold. Arnold. Anasali hapo. Ninaona jina Arnold. Ninaona choo kibovu cha zamani kimevunjika. Kinyesi kinaonekana, na huyu mtu anaitwa Arnold amesimama, haoni kama kuna choo. Kwa kuna dalili ya 200% akatumbukia. Na ni mume wa mtu. Na maisha yao ni magumu. Anaitwa Arnold. Wamezoea kumuita Arnold. Kama ni mume wako njoo. Mwanangu simama hapa. Nani mwenye watoto mapacha? Mapacha. Kwao kuna mapacha. Mapacha. Kuna mapacha? Wow. Come here. I want you to put twins there. Weka mapacha pale. Wa kike na wa kiume. Pale, pale. Shika ile tumbo kwanza. Hapa kuna mtoto wa kiume tu. Mungu ananiambia mtoto wa kiume, wa kiume, wa kiume. Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Kila kilichozuia kwenye mfuko wa uzazi. Out! Yes. Out! Achia hilo tumbo la uzazi. Achia adui wa msalaba wewe. Umetembea naye tangu akiwa na miaka 13. Leo nataka kufulfill your mission. Hakuna jinsi ambavyo utakaa kwenye mwili tena, ni mali ya Roho Mtakatifu. Out! Chia kwa damu ya Yesu. Mapacha wa kike na wa kiume kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Power to restore. Resurrection power. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mama Askofu njoo. Naona nataka mapacha. Okay, okay. I understand. Huh? Oh. Okay. Thank you. Teregaina kakona hapo. Hapo nimeambiwa ni mtoto wa kiume. Jesus Christ. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Maana ninaona ni mkubwa kweli kweli, ana kilo 5 na atajifungua kwa operation. Hatutaki operation hapa.